Ngoja ngoja, nataka nione.
Habari yako?
Eh bana, fresh fire moto.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwanza yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu nikiwa kama balozi wa Grand Care pasi na shaka yote, nashukuru sana Mwenyezi Mungu. Tupo kwenye hamasa yetu leo katika kuchagiza watu tujae tufurike kwa wingi Lupaso kuelekea kwenye mechi yetu na Vipers dadangu.
Mechi ya Jumanne mnatoboa kweli?
Ndo manake wana Simba nia na mazumuni lazima tupate alama tatu, zingine tuwe na alama sita. Kwa hiyo yote kwa yote, target yangu kubwa sana kuhamasisha watu waje kwa wingi, waje kwa wingi Lupaso, uwanja tuutapishe kama unavyotuona Simba, kila kitu sisi ndo tunakianzaga. Tumeanza baada ya kutoka maeneo ya Mbagala nini, sasa hivi tumeanza na Coco Beach. Tunajua hili lazima watatugezea, lakini hatutokubali wakitugezea na hili la kutoka Coco Beach. Haya Mbagala wapi tushawachia wao. Sasa hivi tunakuja kivingine vingine. Mechi inayokuja nyingine tutakuwa ndani ya helicopter, ndo staili zetu hizo hapo. Kila jambo tunakwenda kwa hatua hiyo yote katika kuchagiza wana Simba tuje kwa wingi Lupaso dadangu.
Kwa jinsi ambavyo mmecheza mchezo wa ugenini dhidi ya Vipers, unafikiri kwamba kocha arekebishe wapi ili magoli yaweze kuwa mengi, kwa sababu goli moja ni halitoshi?
Mengine namwachia mwalimu wangu, yeye ndo anajua, ana sababu alama tatu, anajua tukipata tunakuwa na alama sita. Kwa hiyo mwenyewe anajua upangaji wa kikosi, yeye ndo kazi kwake. Mengine namwachia yeye, atajua yeye kila kitu. Mimi na mazumuni ni kukusanya watu wengi wa Simba Sports, wapenzi na wanachama Simba Sports, tuwe kwa wingi pale Lupaso, tujae kwa sababu sisi ndo wachezaji wa 12, wachezaji wako 11, wao ndo tutachia majukumu pale kati. Sisi 12 kushangilia mwanzo mwisho, wachezaji wetu wenyewe wanaelewa kwamba sisi tukiwa kwa wengi wao ndo kama kawaida, kama kumsukuma mlevi dadangu. Kwa hiyo hatuna wasiwasi na wote wana Simba. Ile slogan yetu ya kwamba Simba sio kuku na Simba nyatiwi ndio hii hapa hii. Vipers kama wanajua bora tuache kabisa, tupate alama tatu na goli tatu. Wakija tutawadhalilisha. Tumejipanga, tumeamua, hatuna masiara hata kidogo dada yangu.
Sawa, pasi milioni inawezekana sababu ya kufanya hiki cha tofauti ambacho hatujakizoea ni baada ya kuona wapinzani pia wanaingia mtaani, ilikuwa ni ya kwenu ambayo mlianza nayo mwanzo.
Ndo manake sasa tumetoka kule tumerudi zetu beach. Nafikiri mwenyewe unaona tuko baharini, hiki kitu kingine. Mimi mwenyewe uje kuniona napanda kwenye farasi mwekundu. Niko kwenye farasi mwekundu, nia na mazumuni kuhamasisha wana Simba tujae kwa wingi, tujae kwa wingi, tucheue, tutapike Lupaso. Wana Simba wote wa kule mikoani wote wajitahidi kwa wingi, tupambane, tujaze uwanja wetu wa Lupaso, tuwe kwa wingi. Zile milioni 500 za mama tuzidake pasi na shaka yote kakangu. Slogan yetu kwamba Simba sikuku na Simba nyatiwi. Tuko tofauti kabisa na timu zingine, ndio maana tunaenda kwa staili tofauti kama ulivyoniona. Mimi tangu uje unione uje uniona niko juu ya farasi mwekundu. Tumeamua, tumejipanga na tunaweza kwa kitu cha aina yoyote. Tunaambia Vampers wachiteme wala wachimung'unye. Tumejipanga, wakitema nchale, wakimung'unya nchale, hawatoki Lupaso kudadadeki. Tumeamua wana Simba wote tumejipanga, tuko sawa sawa, tuko kamili gado, tuko fire, tuko moto kudadadeki.
Sawa, pasi ulituhesabia pasi zilizopigwa kwenye mchezo dhidi ya Vipers ilikuwa ni milioni 35. Tukadirie pasi ambazo mnazitarajia wana Simba kwenye mchezo wenu wa marejeano pale kwa Lupaso.
Milioni 70 mpaka milioni 80 tutapiga pila moja kubwa sana, tutapiga pila sapeda. Safisha, pendezesha Dar es Salaam. Hakuna kilulu cha kijani wala cha njano kitakachotamba zaidi ya nyekundu na nyeupe tukakangu.
Sawa, nikutakia kila la heri pasi milioni.
Pamoja pamoja, tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani.
Chache tunamalizia naye dakika kadhaa tu.